Kwa hiyo hizo ni hela au sio?
Ziko 200,000 kamili.
Leta hizo hela.
Sasa nikupe kivipi tena kati hela ni za kwangu eh?
Nimesema leta hizo hela.
Ndugu yangu, usimnyang'anye pesa zake, unavunja amri ya saba.
Amri ya saba kitu gani? Kwanza jikatae. Nimekwambia jikatae. Unaleta hela uleti?
Hivi hapa baba, usije ukaniua. Hata hivyo nilikuwa nimekuletea we mwenyewe, nilikuwa nimekuletea.
Leta hapa, jikatae chula wewe. Sasa jikatae chula wewe.
Sawa, lakini hela zangu.
Kaka, kuna namba hapa inanitafuta, sijui unaweza kuwa unaifahamu.
Pisha hapa mchawi mkubwa wewe. Tena usije ukasubutu kunisogelea. Naishi humu ndani nikizani naishi na mtu, kumbe naishi na kachawi kashirikina. Eh? Ndio maana wanasema yani sasa hivi sio wazee tu ndo wachawi, hadi vitoto. Mtoto umejaa ushirikina, unapaa unapaa.
Blaza, kwani kuna shida gani? Kwani huyu blaza ana matatizo gani? Lakini haya maswali tulikuwa tushamaliza tangu juzi.
Ona inatenganisha ndugu waliopendana, oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana, oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama, oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuwana, oh, milasi milasi, oh.
Na maana kumbe yule tuliyemkamata ndio mkuu wa hizo biashara.
Ndiyo.
Sawa, lakini inatakiwa umfuatilie zaidi ili tuzijue njia zao zote.
Ya. Na kwa kuwa ameanza kuonyesha dalili za kukuhitaji wewe kimapenzi, hiyo itaturahisishia kazi. Cha msingi we mkubalie na kile anachokitaka yeye, ili uendelee kumpeleleza kwa ukaribu zaidi.
Sawa, nimekuelewa, lakini nahitaji muda zaidi ili kuikamilisha kazi, kwa sababu wale watu wanaonekana ni wasiri sana kwenye biashara zao, hivyo itanichukua muda kukamilisha kazi.
Sawa, hilo halina shida, hata kama likikuchukua mwaka mzima, ili mradi sisi mpango wetu ukamilike.
Sawa, nitajitahidi kadri niwezavyo ili kuwabaini wahusika wote wa hizo biashara haramu tunawakamata.
Sawa sawa, jitahidi sana.
Amepiga, ngoja nimsikilize.
Sawa.
Halo. Poa, niambie. Niko nyumbani. Wapi? Sawa, nakuja. Anasema anataka kuonana na mimi. Ngoja nikamsikilize.
Sawa, wewe nenda ukamsikilize, ila usisahau kutupa taarifa kwa kile utakachokibaini.
Sawa.
Hivi mimi nina mkosi gani lakini eh? Yaani la nimetoka jela tu nakuta Kovido kauza kila kitu yani. Rafiki yangu amenipa hela ya mtaji eh? Lakini jamaa amechukua yote, angeingiza hata roho ya huruma hata kidogo, akaniachia hata 2000 2000, yani jamani. 2000 ange ani mtaji amechukua yote.
Petekavu, vipi? Mbona unalialia? Umepatwa na nini?
Hivi unataka nini lakini eh? Kama ni deni lako si ushamalizana hmm? Ulishanifunga ukalizika eh? Eh. Yaani wewe
Ndugu yangu, najua tulishawahi kugombana na ikapelekana kufungana, lakini hayo yaishapita, na mimi unayeniona hapa leo nilishabadilika, sio yule wa zamani. Sasa hivi namtumikia Mungu. Kwa hiyo tusameane, sahau yaliyopita, tugange yajayo.
hata kama yaani mimi sitaki mazoea na wewe kabisa hmm? Yaani kwanza mimi hapa nina matatizo yangu hapa hmm? Tangu jana sijala. We tembea bana, tembea.
Sawa, mimi ngoja nikuache, lakini chukua pesa hii ikusaidie kwa chakula. Nikutakie mchana mwema.
Ujamaa sijui vipi, ameniongezea tu machungu hmm? Na yeye ndio chanzo cha matatizo haya. Na ila ngoja tu niiweke, maana ni riziki, wanasema riziki yani. Nimepata wazo hivi, nikichukua zile dawa alizokuwa nazo marehemu bibi ziko mle ndani, nikienda kuzichukua kweli, nikatangaza mganga Petekavu, mganga Petekavu tena kwa nimeshapiga dili. Yaani hili ni wazo tena ngoja nilifanyie kazi yeah, tena bonge la dili yani nishapata dili. Bonge la dili, ndio dili mwenyewe, yaani dili ni madirisha.
Vipi, mbona umechelewa? Nimekusubiri hapa kwa muda mrefu.
Kuna kazi nilikuwa naimalizia nyumbani.
Stella, nimekuita hapa ili nikwambie hisia za moyo wangu. Tangu siku ile nilipokuona sina amani kabisa. Muda wote nakuwaza wewe, na wewe ndio furaha yangu. Naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako Stella.
Sawa, nimekusikia, lakini inabidi unipe muda wa kufikiria ili niweze kukupa jibu lako.
Sawa, lakini unapofikiria fikiria na jinsi gani moyo wangu utakavyoathirika endapo utapokataa ombi langu.
Sawa, nitakuzingatia.
Na kutegemea.
Sawa, mimi naondoka, tutawasiliana.
Sawa.
Nilikuwa nahitaji kupanda miti 1000 katika lile eneo. Hivi itatosha kweli mjomba? Maana eneo kama ndogo.
Kwani ulikuwa umeplani kupanda miti gani?
Nilikuwa nimeplani kupanda miti ya mikaratusi pale.
Sasa mjomba, kama ni miti 1000 na ni mikaratusi unaipanda karibu karibu, lile eneo mbona kubwa? Afu tabia ya mikaratusi mjomba huwa inanyanyuka kwenda juu. Kwa miti 1000 inatosha kabisa.
Blaza, habari? Anko, shikamoo. Anko, nakusalimia.
Bwana we vipi?
Hey, yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Thamani ya utu iko wapi? Mbona kila kukicha inazidi kwisha? Au mimi ndo sijui, nielezeni. Yani nani tatiza? Mana ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuuana. Oh, milasi